Kwa manufaa ya umma. Sasa tujiulize, manufaa ya umma ya uwanja wa ndege wa Chato ni yepi? Ni yepi? Shinyanga kuna uwanja wa ndege, ndege za kiraia zinakwenda pale. Hata wewe ukitaka kupata ndege Dar es Salaam kwenda Shinyanga utatumia uwanja ule. Na Kigoma na Mwanza na Bukoba na Mtwara na Dodoma na Dar es Salaam na Kilimanjaro na Arusha, vyote hivyo ni viwanja vya umma, kwa sababu mtu yeyote anaweza akatumia viwanja vile. Sasa uwanja wa Chato unatumiwa na umma upi? Unatumiwa na umma upi? Hizi ndege nyingi alizonunua hizi anazotutambia nazo, hakuna hata moja inayoenda Chato. Hakuna abiria hata mmoja anayekwenda Chato. Mkee anayekwenda Chato ni Rais Magufuli, na nimesema na mama yake, wala sio uongo, na ndugu zake, na ndugu zake.
Na mke wake.
Sasa maana yake ni nini nyewe wa Tanzania? Uwanja wa Chato umegharimu mabilioni ya shilingi za umma za Tanzania, zenu, pesa zenu wote, zijenga uwanja ambao kwa sababu yule jamani rais tu ameamua kuujenga kijijini kwake. Mnanipata? Huo uwanja wa Chato ni mfano mzuri, au sijui kama ni mzuri, kama ni mfano mzuri, ni mfano wa kwanza wa jinsi ambavyo watu wenye mamlaka ya umma wanaweza wakayatumia mamlaka yao ya umma vibaya, wakatumia mamlaka yao ya umma kifisadi. Uwanja wa ndege wa Chato umejengwa kwa ajili ya manufaa binafsi ya Rais Magufuli tu. Sasa ni pesa zenu, sio zake. Ni pesa zenu zikienda kwenye uwanja wa ndege wa Chato, manake haziendi kwenye hospitali zenu, haziendi kwenye mashule yenu, haziendi kwenye maji yenu, haziendi kwenye barabara zenu. Zinaenda kwenye uwanja ambao hakuna mtu yeyote atakayetumia zaidi ya rais na familia yake na marafiki zake. Jana Rais Museveni alikwenda pale. Sababu pekee iliyompeleka Museveni Chato ni kwa sababu Rais Magufuli alikuwa Chato. Angekuwa Mwanza angefuata Mwanza. Nanipata? Angekuwa Dar es Salaam angemfuata Dar es Salaam. Amekwenda Chato kwa sababu rais alikuwa pale. Matumizi mabaya ya mamlaka ya rais, mfano wake wa kwanza ni uwanja wa ndege wa Chato. Ufisadi, kama kuna ushahidi wa wazi wa ufisadi, Chato. Chato. Na ndio maana tunauzungumza. Na maana tunasema kama ni hoja, kama uwanja wa ndege wa Chato ni halali, kwa nini Nyerere hakujenga Butiama? Na Nyerere alikuwa rais miaka 24. Kwa nini Mwinyi hakujenga alikozaliwa na alikuwa rais miaka 10? Kwa nini Mkapa hakujenga Lupaso na alikuwa rais miaka 10? Kwa nini Kikwete hakujenga Soga na alikuwa rais miaka 10? Magufuli hakumaliza miaka 5 ameshajengea uwanja kijijini kwake. Sasa niwaambieni ndugu zangu, niwaambieni jinsi ambavyo tunachezewa. Niwaambieni tunavyochezewa. Huu uwanja huu, Magufuli akiondoka madarakani mwezi ujao, tarehe 28 mwezi wa 10, akiondoka madarakani, huo uwanja hautatumiwa na mtu yeyote yule. Hauna umuhimu wowote kibiashara, hauna umuhimu wowote kiutalii, hauna umuhimu wowote kiuchumi. Umejengwa pale tu kumpeleka rais nyumbani. Mabilioni kwa mabilioni ya fedha zenu. Sasa vitabia tabia hivi vimekuwepo katika nchi hii. Wakati Kikwete Rais, waziri wake mkuu alikuwa nani? Mizengo Pinda, sio? Sasa ukienda Mpanda kuna uwanja wa ndege mzuri kabisa ulijengwa wakati Mizengo Pinda akiwa waziri mkuu. Ulijengwa kwa sababu moja tu, Mizengo Pinda alikuwa waziri mkuu, wa kumpeleka nyumbani wakati wa Christmas. Sasa waziri mkuu Mizengo Pinda ameacha kuwa waziri mkuu, hakai Mpanda, anakaa Zuzu Dodoma. Uwanja ndege uliojengwa kwa mabilioni ya fedha Mpanda unaota majani, watu wanalisha mbuzi na ng'ombe. Pesa ipotea ambayo ingejengea mashule, ambayo ingelipa mishahara bora kwa mapolisi hao, lakini imejenga uwanja wa ndege kwa sababu tu mtu mmoja alikuwa na mamlaka ya kusema jenga kwangu. Ndio maana lazima tupige kelele, wananchi wa Makambako, mnanielewa? Kwa sababu tukinyamazia ujinga huu, na ni ujinga kweli kweli, tukinyamazia ujinga huu mali zetu zitatapanywa, tutaendelea kuwa maskini. Sawa sawa. Kwa hiyo mwambieni Magufuli na watu wake, tutamsema na Chato na Chato yake mpaka atakoma. Sasa jana nilipokuwa Iringa, na rais amesema kitu kingine, kwa sababu nimekuwa napiga piga kelele juu ya hii habari ya ndege. Anasema huyo mtu amerudi nchini, kwani alikuja na bajaji? Alikuja na bajaji? Si alikuja na ndege? Ni kweli nilikuja na nimesema ndege hazina faida. Sasa tuzungumze habari ya faida. Sawa? Tumenunua ndege, Magufuli amenunua ndege hii anatamba nayo Dreamliner ile. Ile Dreamliner ili uitumie vizuri inahitaji iende safari ambayo ni ya masaa si chini ya 10, inaruka bila kutua popote. Ndio unaitumia vizuri. Sasa ndege yetu ya Dreamliner inaruka Dar es Salaam kwenda Kilimanjaro kwenda Mwanza na kurudi Dar es Salaam. Inabeba mpaka mbuzi. Ile ndege inatakiwa iende Ulaya, iende Marekani, iende China. Haiendi China wala Ulaya wala Marekani. Anasema shirika letu la ndege litaleta watalii. Sawa. Kuna ndege gani inayoenda? Hizi zilizonunuliwa hii. Hata moja inayokwenda wanakotoka watalii. Watalii wetu wanatoka Ulaya. Hakuna ndege yetu inaenda Ulaya hata moja, hata moja. Watalii wetu wanatoka Marekani, hamna ndege inayoenda Marekani hata moja. Wengine wanatoka China, hamna ndege inayoenda China hata moja. Sasa zinaleta watalii wa wapi? Hivi ukitaka kuchunguza habari ya shirika la ndege la Tanzania, unatafuta kufuatwa na kushughulikiwa na watu wasiojulikana. Unatafuta maneno, kwa sababu mambo ya ndege yamekuwa ni siri ya Ikulu. Shirika la ndege na biashara ya ndege ya Magufuli haikaguliwi tena na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwa sababu ni aibu tupu, ni hasara tupu. Sasa kama rais anasema kuna faida, jana nimemwalika kwenye mdahalo wa umma, mdahalo mbele ya Watanzania, tuzungumze habari ya hizi ndege zake na haya majenziano, na tuzungumze habari ya Tanzania ijayo. Hajajibu hiyo, sio? Sishangai kwamba yuko kimya kwa sababu hawezi mdahalo, kwa sababu sio hajui hoja za mdahalo hataziweza. Kwenye kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge kuna sehemu inayosema tume ya uchaguzi itahakikisha kwamba vyombo vya habari vya umma vinatenga muda sawa wa matangazo kwa ajili ya wagombea wote wa urais. Sasa muda wa matangazo kwa usawa huo unatolewa kwenye midahalo.
Wagombea urais dunia nzima huwa wanafanya midahalo mbele ya wananchi wao kwa kutumia televisheni. Sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu ndio inasimamia uchaguzi huu, ifanye utaratibu, TBC iandae huo mdahalo kati ya Rais Magufuli na sisi wagombea wengine wa urais, tujadili habari ya Tanzania kwa usawa. Kama ana ubavu, mjadala utakuwepo. Kama anaogopa, watakimbia mdahalo. Sawa sawa. Sasa baada ya hayo ya utangulizi, naomba sasa nizungumze ya Makambako na ya eneo hili la nchi yetu. Leo asubuhi nimeamkia Iringa na mkutano wetu wa kwanza wa kampeni tumefanyia mahali panaitwa Mdabulo, samahani. Tumefanyia mkutano wetu wa kwanza Mdabulo, milimani huko, kilomita karibu 45 kutoka Mafinga mjini. Mdabulo, kwa wanaofahamu, ni eneo lenye misitu mingi na mikubwa ya mbao. Mdabulo eneo lenye mashamba mengi ya chai. Mnanipata?